Babu, ewe babu yangu, najua ulitupenda sana, nami nilikupenda pia, lakini Mungu kakupenda zaidi yetu. Na kuombea kwa Mungu akulaze mahali pema peponi. Ila babu, leo nimekuja katika kaburi lako, nataka nikueleze jambo linaloisibu familia yetu. Kweli babu, tangu ulivyoondoka familia zetu zimekuwa ni zenye migogoro, matatizo, ugomvi usioisha babu. Hasasa mamkubwa anatupa tabu sana babu. Mamkubwa ndio chanzo cha ugomvi wote, matatizo yote babu. Natamani ungekuwepo babu, pengine ungeweza kulitatua hili jambo linaloendelea katika familia zetu. Babu, natamani hata uinuke unishike mkono.
Dada, nimechoka kiasi hiki, nimechoka, nimechoka dada. Chochote unachoamua kufanya fanya, niko tayari kwa lolote, fanya.
Upo tayari kwa lolote eh? Na mimi nipo tayari kwa lolote. Umesikia? Niko tayari kwa lolote. Wewe umetangaza vita. Umeitangaza vita. Vita hiyo nikwambie ni vita ya mawe, ya mvua ya masika na vita ya moto ambao nitahakikisha unakuunguza mpaka unabaki majivu. Dada,
Kumbuka, udugu ni kovu, kamwe hautofutika. Mimi ni damu yako tu. Leo sina msaada kwako, lakini ipo siku nitakuja kuwa msaada kwako.
Sikiliza wewe, mimi sio damu yako wala mimi sio dada yako. Na siku nikilala nikiota kuwa wewe umekuwa ndugu yangu, I swear nakunywa sumu.
Dada, unajisahau, unamsahau mpaka Mungu. Dada, dada, unajisahau. Usijisahau kiasi hicho. Ipo siku utanikumbuka na utayakumbuka haya ninayozungumza. Nitakuja kuwa tu msaada kwako.
Wewe unajidanganya, wewe huwezi kuwa msaada kwangu.
Dada, naomba uondoke, naomba uondoke, naomba uondoke.
Sawa, naondoka, lakini lazima hapa nitakuja, si mchana si usiku, nitakuja. Sikupendi na kuchukia mpaka nihakikishe unapata shida kwenye hii dunia. Mshenzi kabisa.
Alex baba, nimechoka mwanangu, nimechoka. Nimechoka mwanangu, nimechoka.
Mama. Mama hivi.
Kama huu ndio ukubwa baba, mimi nimechoka. Nimechoka mwanangu.
Hata mimi nimechoka. Haya mambo yataendelea hivi mpaka lini? Hapana. Hapana.
Alex!
Mamkubwa.
Alex!
Mamkubwa.
Alex baba! Rudi baba. Mungu, msimamie mwanangu. Nilindie mwanangu. Mungu atanilipia.
Mamkubwa, hivi ni kwa nini bado mnaendelea kuifuatilia familia yetu? Tumejitenga mbali na nyie, lakini bado mnaendelea kuifuatilia familia yetu. Hivi ni kwa nini?
Kwa sababu tangu nyie muingie katika familia hii, nimekuwa sina raha katika nafsi yangu. Na nakwambia mtapata tabu sana, mtateseka sana.
Tutapata tabu sana mamkubwa. Kama ni mali tulishawaachia, mashamba, majumba, magari, kila kitu tulishawaachia, lakini bado mnaendelea kuifuatilia familia yetu. Unachotaka ni nini mamkubwa?
Ninachohitaji mimi ni nyinyi kuteseka, kudhalilika mpaka mama yako atakapoingia kaburini.
Mpaka mamangu atakapoingia kaburini?
Ndiyo.
Mamkubwa, hivi una akili timamu? Hayo unasema yanatoka moyoni mwako? Au umekuwa mwenda wazimu? Au umechanganyikiwa mamkubwa? Hivi unasubutu kusema maneno yako haya ya kipuzi namna hiyo? Sikutegemea kama ungesema maneno hayo, ila leo nimeamini umzaniaye kumbe siye. Hivi unajiona wewe ni nani katika hii dunia? Patrick,
Unathubutu vipi au una ujasiri gani kupaza sauti yako mbele ya mama yangu?
Patrick, mama yako ndiyo aliyokuja nyumbani kwetu. Muulize alifuata nini nyumbani kwetu. Mama yako amepelekea kumweleza maneno makali mamangu hadi amepandisha pressure.
Sikiliza nikwambie, ugomvi huu ni wa mama yako na mama yangu. Mama yako ndo alopaswa kumfuata mama yangu, lakini sio wewe. Sasa ukiangalia nani mwenye makosa? Sasa sikia, hili liwe mwanzo na mwisho. Ukirudia au nikisikia tena umepaza sauti yako mbele ya mama yangu, basi kichwa chako kitakuwa halali yangu. Twende mama.